Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, endelea kusubscribe YouTube Adelinki TV katika YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini International. Andika Sheikh Sharif Majini, itakuja hapo na utakuta mada mbalimbali na utaweza kujifundisha. Na katika mafundisho yetu leo tunataka tutoe faida ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiteswa na maradhi ya kijicho. Kijicho kwa Kiswahili tunasema maradhi ya macho. Maradhi ya macho kwamba kuonwa vibaya na wanadamu wenzio, kusemewa mbaya na wanadamu wenzio, kuchukiwa vibaya na wanadamu wenzio, kuharibikiwa kwa maneno ya kijicho, kwa kuonewa wivu, kwa kuonewa hasadi, kwa kuonewa kiskoro kwinyo, kwa lugha ambayo tunaitumia ya ndani kabisa, yani tunasema lugha ya korosho. Mtu anacheka na wewe, mtu anafurahi na wewe, mtu anakuona wewe, lakini kumbe ana roho ya korosho. Kijicho kinaua. Mada yetu ya leo tunazungumzia kijicho kinaua. Kinapoua, alafu tutatoa faida ya dawa yake ambayo tayari imeshaandaliwa kabisa special. Ndugu zangu, ilipokelewa hadithi kutoka kwa Anjabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam inna al-aina latudkhila ar-rajulu al-qabru wal-jamala al-qidra. Anasema hakika ya kijicho kinaweza kumuingia mtu, kinaweza kumuingiza mtu kaburini, na kinaweza kumuingiza mtu, kinaweza kumuingiza ngamia kaburini. Inna al-ainu latudkhila ar-rajulu al-qabra wal-jamala al-qidra. Hakika ya kijicho kinaweza kumuingiza mtu kaburini na ngamia anaweza akaingia kaburini. Maana yake nini? Al-ainu haku, kijicho kinaua na kijicho kinaangamiza. Kama kinaweza kumwangamiza mtu na kikamuingiza mtu kaburini, bimaana akafa, na kinaweza pia kikamwangamiza na kumuingiza ngamia katika kaburi. Kwa maana hiyo kijicho ni kibaya sana. Lakini katika hadithi nyingine inasema wengi katika umma wangu watakufa baada ya kadari ya Allah. Wengi katika umma wangu watakufa baada ya kadari ya Allah, na wengi wao watakufa kwa kijicho. Kadari ya Allah ni muda wako wa kutimia kuishi duniani umetimia, kwamba pale utaishi sasa. Kadari ya Allah inataka kupita, utakufa kwa kadari ya Allah, lakini utakufa pia kwa kijicho, kwamba kijicho kinaua. Wanadamu wanaua, wanaweza wakakufanyia uadui na kukufanyia vitimbi kwa sababu ya kununua gari nzuri, kwa sababu ya kupata mke mzuri, kwa sababu ya kufanya biashara nzuri, kwa sababu ya kuwa na nyumba nzuri, kwa sababu ya kuwa na pesa nyingi nzuri, zinaweza zikakuharibia. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo hayo. Lakini kwa namna moja ama nyingine, kama wewe mwanadamu ulikuwa hujui, kijicho kinamfilisi mtu. Mtu aliyekuwa tajiri, kijicho kinamfilisi. Mtu aliyekuwa mfanyabiashara, kijicho kinamwacha maskini. Mtu aliyekuwa na magari, kijicho kinampotezea magari yake. Mtu aliyekuwa na kazi, kijicho kinampotezea kazi yake. Mtu aliyekuwa na mke mzuri, kijicho kinampotezea mke wake. Mtu aliyekuwa na watoto wake anaishi nao vizuri, Kijicho kinampotezea watoto wake. Lakini haya yote hayawezi kuja ila kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kijicho hiki kinaenda kwa msaada wa wanadamu waovu, wanadamu waasi, wanadamu wasiopenda maendeleo ya wenzao, wanadamu wenye chuki, wanadamu wenye jazba, wanadamu wenye kijicho, wanadamu wenye roho mbaya, ambao hawa hawataki kukuona wewe una move hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Hata kijicho tunaambiwa kinaweza pia kumdondosha mtu aliyekuwa juu ya ghorofa na akadondoka akafika chini na akafa kwa sababu ya kijicho tu. Lakini pia katika hadithi aliyopokea Imam Ahmadi katika musnadi wake, hadithi namba 158, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anasema Mtume, kijicho kipo na ni haki, kinaweza kumporomosha mtu hata aliye juu kabisa. Unaweza ukawa mfalme, kijicho kikakuporomosha. Unaweza ukawa raisi, kijicho kikakuporomosha. Unaweza ukawa waziri, kijicho kikakuporomosha. Unaweza ukawa mbunge, kijicho kikakuporomosha. Ni mawaziri wangapi? Ni wabunge wangapi? Ni maraisi wangapi? Ni matajiri wangapi? Ni watu maarufu wangapi ambao kijicho kimewashusha na kuwaangamiza kabisa? Hiyo ndio siri ya kijicho. Lakini leo tutazungumza pia aina za vijicho. Sio kijicho tu ili mradi ukiambiwa kwamba kijicho tu ukakubali kwamba kuna kijicho. Vijicho vina aina yake, na kijicho ni sumu kubwa kabisa, kinaweza kikaunguza hata nyumba yako. Ndugu yangu mkurugenzi wa Adelink, miaka michache iliyopita nyuma huko aliweza kuunguziwa nyumba yake kwa sababu ya kijicho tu. Na yeye anaweza akafikiria ni ajali labda moto nini, ni kijicho tu. Unaweza ukaunguza nyumba kijicho. Unaweza ukaunguza gari yako kwa sababu ya kijicho. Sio wewe, lakini gari inaungua kwa sababu ya kijicho cha watu. Biashara yako inaweza ikaungua, haina bima, kijicho. Gari yako ikapata ajali kwa sababu ya kijicho tu. Kwa nini kimeitwa kijicho? Na mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kijicho kinamuingiza mtu kaburini. Na ngamia pia kijicho kinamuingiza mtu kaburini. Anaingiaje kaburini? Na kwa nini aingie kaburini kwa sababu ya kijicho? Kwa sababu maradhi yako mbali mbali. Lakini kuna kijicho kinachotokana na jini aswi. Katika maifriti minal jini wapo walioikubali Qur'ani. Inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih wala nushrika bi rabbina ahada. Wako walioamini Qur'ani wakaikubali na wakasema hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Wale majini wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu hawa wanasababisha kijicho. Aina ya kwanza ya kijicho ni kile kinachosababishwa na jini, na hii ilipokelewa na Imamu Bukhari katika kitabu mlango wa tiba ukurasa wa 76, hadithi ya Umu Salama. Moja ya masiku Umu Salama anatuambia ya kuwa Bwana Mtume alimuona mwanamke kijakazi, uso wake umetokwa na vipele, madoadoa meusi, sura imeharibika kabisa. Kwa kuwa Mtume ni daktari, na katika madaktari na ni mwalimu, na katika walimu, akawa amekwisha fahamu ya kuwa sura ya mama huyu imesibiwa na kijicho. Moja ya dalili ambazo mwanadamu atajitambua kwamba yeye ana kijicho, kutoka vipele kama vile mbaranga, kutoka majipu katika uso, kuharibika uso wako na mwili wako kuwashwa pasipo sababu. Hii imedhihirisha kwa mwanamke ambaye alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na dalili hizo, na Mtume akasema kwamba huyu atakuwa na kijicho. Tena Mtume akasema kilichotokana kijicho hiki kimetokana na jini, kijicho kilichovimbisha vipele, kijicho kilichoharibisha sura, kijicho kinachokunisha sana, Kijicho kinachotoa majipu kuliko kiasi ni kijicho kinachotokana na majini, ambao tunasema hawa wale majini washirikina. Kama atakuwa alitumwa na binadamu, ama kama atakuwa yeye mwenyewe kwa wivu wake na mahaba yake na mapenzi yake ameamua tu akuletee madhara wewe mwanadamu na kukuharibia. Na ushahidi tunaupata pale Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam alipokuwa anakula na watoto wake. Watoto wake walipata gharka, gharka iliyosababishwa na maasi. Yeye mwenyewe akapata ugonjwa, ugonjwa uliomuharibia. Nabii Ayubu alipata kila kitu alichokuwa nacho katika maisha yake, na hata alipokuwa anaambiwa akufuru Mungu, Nabii Ayubu alikataa. Alisema alhamdulillahi alladhi khalaqa, alhamdulillahi alladhi alhamdulillahi khalaqani. Alisema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi kisha akanipa haya maradhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa mimi riziki kisha akanifanya kuwa sina riziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa mimi afya kisha akanifanya mimi sina afya. Hiki ni kijicho ambacho kinatokana na majini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahusia na akawaambia maswahaba kwamba mfanyieni rukia huyo binti au huyo mama, na dua hizo zitokane katika Qur'ani, zitokane katika maamrisho yake Allah, asomewe rukia ili kuondosha iko kijicho na kuondosha hayo maradhi aliyokuwa nayo, kwa sababu kinamfunga maisha yake. Leo hii ni wanawake wangapi ambao wakipata dalili za kijicho wanaenda kuchukua dawa za kujichubua? Leo hii ni watu wangapi ambao wakipata dawa za kijicho wanaenda kuharibu nyuso zao? Leo hii ni wangapi ambao wanajiharibia mambo yao mengi kwa kutokujua kwamba hiki ni kijicho? Lakini imekuja hadithi sahihi, imepokelewa na Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Abu Saidi Al-Khuduriyu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikinga kwa Allah kutokana na kijicho cha binadamu na majini. Kijicho cha kwanza ni kijicho kinachotokana na majini, na kijicho cha pili ni kijicho kinachotokana na wanadamu. Vijicho tumevizungumzia vya aina mbili. Mwanadamu anaweza akatoka ndani ya familia yako, mwanadamu anaweza akatoka ndani ya ofisi yako, mwanadamu anaweza akatoka ndani ya jirani yako, mwanadamu unaweza ukakutana naye barabarani tu. Ndio maana tunaambiwa ukimwona mwenzio ana riziki, ukimwona mwenzio ana neema, sema masha Allahu, Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe zaidi ya hicho alichompa. Moja kati ya utukufu mkubwa ambao umechanganywa maji aina 7. Dawa hii unaweza ukaizumu ndugu yangu Chomera, maji aina 7 ambayo yanaondoa kijicho. Kijicho katika nyumba yako, katika gari yako, katika biashara yako, katika ofisi yako. Maji haya aina 7 ambayo unaweza ukatumia kunywa, ukatumia kuoga, ukatumia kupiga deki, ukatumia kusafisha eneo la kazi, ukatumia kusafisha eneo la kiwanja, ukatumia kumwagia katika shamba lako. Ni maji mujarabu sana katika kuondoa kijicho, ambayo yamesomewa rukia, yakasomewa na dua, yakafanyiwa na dhikri, yakafanyiwa na visomo vya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja yuko Oslo, yeye alikuwa na matatizo katika kesi ya ukimbizi. Kesi amedumu nayo zaidi ya miaka 7, kupewa passport ya kuishi pale hapewi. Lakini siku moja akasema, Shekhe, utanisaidiaje? Nikamwambia, wewe una kijicho ulichopigwa na watu wako wa karibu, Marafiki, ndugu na jamaa, kwa sababu watu wote wakimbizi wenzie alienda nao kule Oslo wamepata passport. Nikamwambia chukua chupa 7 za maji haya kwa ajili ya kutoa kijicho, nenda katumie kwa muda wa siku 23 mpaka ile siku unaangukia mahakamani kwenda kwa ajili ya mahakama. Sukutua, tia katika mdomo alafu sukutua, utakuwa unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara 23 na rabbi shrah li sadri wa yassirli mara 23. Alafu angalia utukufu wa Allah, waja'alna minal ma'a kulla shay'in hayy. Angalia utukufu wa Mwenyezi Mungu jinsi maji haya yatakavyokuonyesha utukufu wake. Wallahi wa billahi wa tallahi, yule bwana akanitumia zawadi ya milioni 1. Sasa hivi amepata passport ya Oslo na yeye ni raia na mambo yake ni mazuri, na akaniambia shekhe, mwakani nitakuja. Kuna kijicho kinachotokana na majini na kuna kijicho kinachotokana na wanadamu. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini, endelea kusubscribe Adelink YouTube ili uweze kupata faida ya vipindi vyetu. Alamsiki.